Ya leo baada ya miaka 24 kupata medali. Kwa hiyo ni jambo la raha, ni jambo la furaha, ni jambo la bashasha kama mnavyoona. Natoa rai tu kwa wachezaji ambao wametuletea medali mbili, medali za bronze, ni kwamba hii ni mwanzo, mwendelezo upo na utazidi kuwepo. Tulitoa ahadi za motisha na wamefanikisha, na mimi niwaahidi kwamba utekelezaji utaendelea. Niwaahidi kwamba pale popote ambapo panahitaji maandalizi, kwa sababu maandalizi ya sasa hizi yalikuwa ni mapema na ndio yaliyotusaidia mpaka kufika hapa tulipo. Nilishukuru vyombo vya ulinzi na usalama akiwepo Kanali Msumari ambaye tumeshirikiana naye bega kwa bega mpaka vijana wamefika hapa walipo hivi leo. Kwa hiyo na imani kabisa tutaomba tubishe hodi tena kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, lakini nishukuru na wizara, niwashukuru TOC, niwashukuru na kila mmoja wetu, coaches, wachezaji wenyewe kwa kujituma, waendelee kujituma kwa ajili ya taifa lao. Hii ni kwa ajili ya taifa lao, hii ni kuipeperusha bendera ya Tanzania, hii ni kuleta hamasa katika nchi yetu ya Tanzania katika mchezo wa boxing ambao ulikuwa umesinzia. Sasa hizi tunaona mambo ni mazuri, na tunatoa shukrani zetu kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwa kuweka kipaumbele kwenye Wizara ya Michezo au sekta ya michezo. Tumeona ni michezo miwili ambayo tumeleta medali. Medali imekuja, medali ya riadha ambao wamepata medali ya shaba wenzetu moja, tunashukuru kwa hilo. Lakini vile vile tunashukuru Mungu kwamba sisi kama boxing tumepata medali mbili, tulipeleka wachezaji watatu. Na lenyewe ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunamwomba mama azidi kutuamini, sisi tuko pamoja naye, na sisi hatutoliangusha taifa letu la Tanzania, na hatutoiangusha michezo kwa ujumla, ikiwemo ngumi na michezo yote kwa ujumla. Tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunalitangaza taifa letu la Tanzania vema.
Kwa Katare, tumeona kwa upande wa Kenya wao walipeleka wanamichezo wapatao kama zaidi ya 40, na kwa upande wa ngumi Tanzania mlipeleka watatu.
Naam. Naam. Ndio.
Mnafikiri pengine mngepeleka wengi mngepata idadi ya watu ya wachezaji wengi ambao wangepata medali?
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa, kama tungepeleka mabondia wengi ina maana na medali zingekuwa ni nyingi, lakini tunamshukuru Mungu kwa hichi kidogo kwanza tulichoanza nacho. Ili mradi tunajua kwamba tutajiandaa sasa hivi, tunajiandaa kwa ajili ya All African Games, tunajiandaa kwa ajili ya Olympics, hizi zote ziko mbele yetu. Kwa hiyo tuna imani taifa kwa ujumla watatupa imani kwa hichi kidogo tulichokuja nacho, ili wapate mabondia wengi wa kutosha, ikiwezekana weights zote huko tuendako mbele katika Olympic pamoja na All African Games.
Watu wanajiuliza sababu ni nini ya kupeleka mabondia wana michezo wachache? Kikwazo ni nini?
Kikwazo hakuna, kikwazo hakuna, ni mipango tu ya serikali pamoja na sisi kama shirikisho tuliona ni vema tupeleke hao, ndio walikuwa katika utayari na maandalizi yalianza mapema kwa ajili ya hao watatu, na ndio sababu kubwa ambayo ilifanya tupeleke mabondia watatu.